Zipo, sio kama zimeisha, zipo na burudani nyingi sana, lakini tunaenda ngazi kwa ngazi. Kwa hiyo baada ya kupata burudani za kutosha, naomba sasa nimkaribishe mwalimu mkuu kwa ajili ya kutusomea risala yetu ya shule. Kwa hiyo naomba kwa utulivu kabisa, wazazi pale ulipo, watoto pale ulipo, naomba ukae kwa kutulia, tusikilize risala yetu ya shule ya msingi Tangeni, kwa sababu mapungufu na nini, kila kitu kipo kwenye hiyo risala. Kwa hiyo naomba kwa utulivu kabisa tusikilize hiyo risala, alafu baada ya risala tunapiga tena burudani kama kawaida. DJ, mlete mwalimu mkuu kwa ajili ya risala hiyo.
Oh yeah.
Makofi,
Baby, niruhusu tufanane,
makofi wazazi, makofi na vigelegele. Makofi.
utaniwahi. Baby, nikikuona na mang'ana haja. Baby, nakuwaga kitoto nganga. Tell me, nikipita kupa mawazo. Oh baby, kati na kutunuku mia mia. Kwa kitomi nikandei, kwa moto baridi sigandei, kama ruba nigandei, tuwe wote.
Asante, asante DJ.
Ah, come baby, come baby, msumari wa nyundo nigonge.
Asante DJ, asante DJ, asante DJ.
Ifuatayo ni risala ya mahafali ya kuaga wanafunzi wa darasa la 7 2021 shule ya msingi Tangeni. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni historia fupi ya risala ya shule ya msingi Tangeni katika mahafali ya darasa la 7 kwa mwaka 2020-2021. Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi Tangeni ilianzishwa mwaka 1933 chini ya usimamizi wa Kanisa Katoliki Parokia ya Mtakatifu Bernard. Mwaka 1967 serikali ilipotangaza Azimio la Arusha, shule zilizokuwa chini ya usimamizi wa taasisi za dini zilitaifishwa na kuwa chini ya serikali, Tangeni ikiwa mojawapo ya shule hizo. Ilipofika mwaka 1977, shule hii ilikuwa rasmi chini ya usimamizi wa serikali katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi. Kwa sasa shule hii inaongozwa na Mwalimu Debora Mariango ikiwa na walimu 11, wa kiume 2 na wa kike 9, jumla walimu 11. Kuna wanafunzi 753, wa kike 380, wa kiume 373. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa wahitimu walianza darasa la kwanza mwaka 2015 wakiwa wavulana 32 na wasichana 42, jumla walikuwa 74. Hadi leo wanahitimu wakiwa jumla 72, ambapo wavulana ni 32 na wasichana ni 40. Baadhi ya wenzao hawakufanikiwa kumaliza nao kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kuhama na kuacha shule. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imekuwa na mafanikio kadhaa hususan katika maeneo ya taaluma kwa miaka mitatu mfululizo kwa matokeo ya darasa la 4 na darasa la 7. Shule imekuwa ikipata matokeo yenye ubora. Mwaka 2018 darasa la 7 tulipata ufaulu wa 78%. Mwaka 2019 ufaulu wa 88%. Mwaka 2020 ufaulu wa 99%. Hiyo ni kwa darasa la 7. Halikadhalika kwa darasa la 4 mwaka 2018 ufaulu ulikuwa 90% na mwaka 2019 ufaulu ulikuwa 100%. Pia mwaka 2020 kulikuwa na ufaulu wa 100%. Hiyo ni kwa darasa la 4. Ndugu mgeni rasmi, mwaka huu 2021 tuna wahitimu 72, wavulana 32 na wasichana 40. Tunayo matarajio makubwa ya kufanya vizuri zaidi katika mtihani wa taifa utakaofanyika tarehe 8 na 9 mwezi wa 9 mwaka 2021. Hii ni kutokana na juhudi za walimu kuandaa vizuri kwa ufundishaji makini, mazoezi ya kutosha, majaribio, mitihani ya kutosha, hivyo kuwa na imani ya kupata ufaulu wa 100%. Ndugu mgeni rasmi, Tofauti na mafanikio ya kitaaluma, na pia shule yetu pia ina mafanikio mengine ambayo tulipata msaada kutoka wadau mbalimbali. Kwa mfano, Father Kobelo aliweza kutujengea vyoo vya kisasa kabisa, vyoo vya walimu pamoja na wanafunzi. Pia mafanikio mengine ni upande wa michezo. Kuna NGO ambayo inaitwa CBIM, Coaching Boys into Men, yaani kuwafanya watoto wa kiume kuwa baba bora. Ilifanikisha, imeweza kutupatia vifaa vya michezo, viatu, bukta, jezi, filimbi pamoja na kadi za njano na nyekundu. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio tuliyoeleza, shule yetu ina changamoto mbalimbali ambazo zinakwamisha maendeleo yetu shule na jamii kwa ujumla. Baadhi ya changamoto hizi ni kama zifuatazo: upungufu wa madarasa 8 ili kukidhi mahitaji ya wanafunzi kwa idadi iliyopo; upungufu wa madawati 80; upungufu wa vifaa vya tehama kwa matumizi ya ofisi na ujifunzaji, mfano kompyuta, printer, projekta ili kuendana na mabadiliko ya kidijitali; upungufu wa samani za kuhifadhia vitabu. Pia upungufu wa samani kama vile viti, meza katika ufanyaji wa kazi kwa walimu. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani kwa wadau wanaoendelea kujitolea kuunga mkono juhudi za kuboresha shule yetu, mfano Padri Kobelo na wadau wengine wanaoendelea kujitolea kuunga mkono shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wewe kuwa nasi pamoja kwa siku hii ya leo. Vile vile tunakushukuru kwa sababu umeacha shughuli zako zote na umeweza kukubali kuja kujumuika na sisi siku hii muhimu kwetu. Mungu akubariki. Tunakutakia safari njema unapoenda nyumbani. Risala hii imesomwa kwako na Mwalimu Debora Mariango. Asante.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. DJ anakabidhi risala, makofi na vigelegele wazazi.